Bwana harusi akaingia kanisani. Muda ukafika, bibi harusi akaingia kanisani. Muda ukafika, mchungaji anasimama sasa. Swali la kwanza, ni nani katikati ya watu hawa ambaye anapingamizi ndugu fulani na ndugu fulani wasiwe mume na mke? Kadamnasi hakuna aliyenyosha mkono. Baadaye mchungaji akawageukia mama harusi, akamwanzia bwana harusi, je, umeshikamana bado na uamuzi wako wa kumwoa ndugu fulani? Akasema ndio, bado nimeshikamana na uamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Mchungaji akauliza, bibi harusi, bado umeshikamana na uamuzi wako wa kuolewa na ndugu fulani? Hapana. Watu wote kimya. Bwana harusi amechanganyikiwa. Ni kitu gani kifanyike? Nimeleta na marafiki zangu, wakati wa tiketi tayari zimeshaandaliwa, ni kumaliza harusi na kuruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumaliza harusi na kuondoka kwenda Marekani, halafu huyu binti amenikataa. Mchungaji akauliza tena, kuna shida gani? Nimeamua tu kubadilisha uamuzi. Basi bwana harusi kwa busara akasimama akashika microphone akasema, ni nani katikati yetu hapa ambaye ni binti hajawahi kuolewa, yuko tayari kuolewa na mimi? Kale kale kakanyosha mkono. Saa hiyo hiyo tukio likabadilika.